Waziri wa Sanaa, Tamaduni na Michezo Dr. Pindi Chana jana aliweza kutafsiri vizuri bajeti ambayo ni zaidi ya bilioni 35 imetengwa katika idara yetu ya michezo. Tukianzia kwako Musa, unadhani hii itakwenda kutosheleza ama unahitaji kuongeza kiasi kidogo japo tayari bajeti imeshapitishwa?
Bajeti imepitishwa na kwa bahati nzuri au mbaya ni kwamba ukizungumzia budget ni kama vile inatoa taswira au picha ya wapi ambapo mnataka kwenda kama taifa kwenye eneo husika. Sasa ukitazama kwenye bajeti ya michezo imetajwa bilioni 35 hiyo, na ukiangalia kwa maana ya bajeti ambayo ilipita pia iliyotengwa ilikuwa pia ni bilioni 35 vile vile. Kwa hiyo ukiangalia hapa hakuna improvement ambayo unaweza ukasema labda kuna mabadiliko makubwa ya nyongeza kutokana na kile ambacho kinatokea. Kwa hiyo kwa tafsiri ya haraka haraka ukiona tu hapo ni kwamba inawezekana tukajikuta tunaishi kwenye mazingira yale yale, ila kinachoweza kwenda kubadilisha ni vipaumbele sasa, kwamba je, tumetengeneza bajeti hii sisi kama taifa kuelekea kwenye mwaka huu wa fedha, pengine vipaumbele vyetu sisi kwenye upande wa kimichezo ni vitu gani? Sio, unielewa? Hicho ndio kitu ambacho labda naweza nikasema kinaweza kaenda kubadilisha, lakini in terms ya kile ambacho kimetengwa na matarajio, sidhani kama tunapaswa kuwa na matarajio ambayo ni makubwa sana, kwa sababu ukiangalia kwangu mimi binafsi, ukiniuliza kuhusiana labda pengine na uwanda wa kimichezo kwa Tanzania, namna ambavyo tupo na tunapotaka kwenda, kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nategemea kuviona labda vitusaidie sisi kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na mojawapo kati ya vitu ambavyo unaweza ukazungumza, kwa mfano ukienda kwa jirani zetu tu hapo Rwanda, si ndio? Wana one stop center ambao wameitengeneza, unakutana michezo ya aina mbalimbali iko pale. Majuzi tu hivi tunajua kuhusiana na Basketball Africa walikuwa wana host, si ndio? Kwenye mji wa Rwanda, kwenye nchi ya Rwanda. Kwa hiyo unaona kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo ili kuwa na maendeleo ya kimichezo pengine ni sehemu ya vitu ambavyo tunavihitaji, kwamba angalau kwenye michezo mbalimbali tuwe na sehemu ambayo tunaweza tukaiendesha. Mkiwa na mashindano labda kama hivyo ya basketball, kuwa na sehemu ambayo wanaweza wakacheza. Sijui tuna tennis, labda mashindano ya tennis, kuwe na court ambazo ziko ambazo watu wanaweza wakacheza. Mnahitaji sijui mashindano ya golf, kuwa na mazingira ambayo yanaweza kawa ni rafiki. Sasa ili kufanya hivi vitu vyote unahitaji kuwa na budget ambayo ni kubwa, budget ambayo ni pana, budget ambayo itakupa wewe nguvu ya kwenda kufanya vitu vya aina hii. Lakini kama tumekuwa na budget ambayo haitofautiani sana na ile inayopita, ni ngumu kwenda kuona vitu vya aina hii vinatokea. Lakini pia kitu kingine unaweza ukazungumza namna ya kunacha vipaji. Tumekuwa tukizungumza kwamba tunahitaji angalau kutengeneza kuanzia huku chini, tunatakiwa kutengeneza misingi mizuri ambayo tunaweza tukazalisha kama ni wachezaji pasina kujali ni wa mchezo gani, either iwe ni basketball, iwe labda ni rugby, whatever. Yani mchezo wote ule tunatakiwa kutengeneza mazingira kuanzia huku chini. Sasa haya mazingira unatengeneza kwa namna gani? Ni lazima utengeneze budget ambayo inaweza ikakupa nguvu maeneo hayo. Sasa kwa nyakati hizi ambazo zimepita na hiki ambacho tumetokea, hatujaweza kufanya hivyo. Budget ilikuwa ni aina hii hii, lakini pia tumekuja kwenye wakati huu budget tena inaonekana inaenda kule kule. Je, tunaweza tukafanya? Tafsiri ya haraka ni kwamba ni ngumu kwa vitu hivi kutokea, ingawa kama tutaamua kuprioritize, kwa maana ya kuweka vipaumbele, tukasema sasa sisi vipaumbele vyetu labda ni kwenye kukuza vipaji, hii bajeti yetu 70% labda tunaipeleka huku, si ndio? Labda tunaweza tukafanya jambo, lakini bado kuna maeneo mengine ambayo tutalegalega. Kwa mfano Gwamaka, miongoni mwa vitu ambavyo vinafanyika hivi sasa, tunajua gharama za kulipa mishahara, posho kwa timu za taifa nafikiri imekuja kwenye upande wa serikali, si ndio? Kwa hiyo ina maana kwamba mahitaji haya yanakuwa ni makubwa zaidi. Kwa hiyo kama bajeti iko chini, ni ngumu kwenda kutimiza hivi vitu vyote. Kwa hiyo kwangu ninachokiona.